Inaaminika kuwa wakati mwingine mamlaka huweza kuwaumiza watu wachache ili kutetea maslahi mapana ya taifa, na kwa miaka mingi tumeona matukio mbalimbali duniani yakionyesha jinsi maslahi ya taifa yanavyolindwa licha ya kumuumiza mtu mwingine. Lakini kabla ya kufika huko, serikali na mamlaka zake huweka sheria mbalimbali zinazosaidia mchakato huo, na imezoeleka pale watu wanaposhindwa kufuata sheria bila shuruti, njia nyingine hutumika, na mara nyingi huwa ni matumizi ya nguvu. Lakini katika majalada ya historia kuna tukio la kushangaza sana liliwahi fanyika nchini Marekani katika kipindi ambacho kinafahamika kama Prohibition Era. Hiki kilikuwa ni kipindi cha miaka 10 kuanzia miaka 1920 mpaka miaka 1930, ambapo serikali ya Marekani ilikataza kabisa matumizi ya vilevi, jambo lililosababisha ukame wa vinywaji mtaani, na baada ya muda pombe ikawa dili. Hivyo vikosi vya walanguzi haramu na vya kimafia wakawa wakifanya biashara hiyo kwa siri, huku akiingiza pesa nyingi sana, kwani uhitaji ulikuwa mkubwa kuliko upatikanaji wa bidhaa. Baada ya kujaribu kuzuia kwa muda mrefu bila ya mafanikio, inadaiwa mamlaka husika walilazimisha viwanda vichache vilivyokuwa vinatengeneza pombe kwa wakati huo kuweka kemikali ambayo ni sumu katika pombe hizo ili kuwazuia watu wasinywe. Inadaiwa kuwa watu wakaanza kuumwa na wengine kufa kutokana na sumu hiyo iliyo kwenye vileo. Mpaka kufikia mwisho wa kipindi hicho, watu wapatao 10,000 wanakadiriwa kufariki, na mpango huo ulionekana kupunguza sana matumizi ya pombe. Hebu niandikie kwenye sehemu ya comment, unauonaje mpango huu katika kukataza vitu mbalimbali ambavyo serikali inakuwa imevizuia kwenye nchi husika? Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine. Usisahau kusubscribe, lakini hapo pembeni kuna kengele, hebu click hapo ili uweze kupata ujumbe kila mara tunapoweka video zetu.